Ya wasichana Kibosho, risala ya wahitimu wa kidato cha 4 kwa mgeni rasmi katika mahafali ya 53 tarehe 15 mwezi wa 10 2022. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa shule, Mheshimiwa Padri Mlezi na viongozi wote wa dini, wapendwa waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Awali ya yote, tunapenda kumshukuru Mungu kwa wema yote aliyotendea, zaidi masomo yetu, wazazi wetu, walezi wetu, uongozi wa shule na wanafunzi wenzetu. Aidha, tunajisikia faraja kwa kutupa heshima ya kuamua kujumuika nasi katika mahafali haya rasmi ya 53. Poleni kwa safari na karibuni sana Kibosho Sekondari. Pia chini ya uongozi wa shule hii, Sister Conshumata Kunguse, na kwa niaba ya jamii nzima tunamshukuru Mungu kwa kipindi ambacho tumekaa nanyi hapa shuleni, kwani mmetuonyesha ushirikiano katika nyanja tofauti ili kufikia malengo yetu. Zaidi sana mmetupa ushirikiano pale tulipokuwa tunauhitaji kwa wingi, na mlioonyesha utayari wenu kwa moyo mmoja katika kutekeleza katika shughuli mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, sisi wahitimu wa mwaka 2022 wa mahafali ya 53 tangu kuanzishwa kwa shule hii tuliwasili hapa shuleni mnamo tarehe 3 mwezi wa kwanza 2019 na kuanza masomo yetu rasmi tarehe 7 mwezi wa kwanza 2019 chini ya uongozi wa mwalimu mkuu wa shule Sister Anna Shayo. Mnamo mwaka 2021 kijiti hicho cha uongozi kilikabidhiwa kwa Sister Conshumata Kunguse kuendeleza gurudumu la uongozi wa shule hii. Ndugu mgeni rasmi, kwa uwepo wake na uongozi wake Sister Conshumata Kunguse, shule yetu imeweza kufikia malengo yafuatayo: maboresho ya vyoo vya kisasa, mabafu na mabomba, maboresho ya eneo la kuanikia nguo, maboresho ya sehemu ya kuoshea vyombo scullery, kuboreshwa kwa bwawa la kulia chakula kwa kuweka runinga yaani television na mazingira yanayozunguka eneo hilo. Vyote hivyo vinatuwezesha kuwa mazingira mazuri ya kujifunza ili kufikia malengo yetu mahususi. Kuboreshwa kwa milo ikiwemo madarasa ya mitihani kula mara 5 kwa siku, yaani mafao.
Ngoja kwanza, ngoja. Samahani mgeni rasmi, samahani mgeni rasmi, sio rahisi sana kukatisha hotuba, lakini inapotokea jambo ambalo si la kawaida na watu wengine walikuwa wamesinzia kidogo, hebu tusikilize. Naomba anzia juu kidogo, samahani sana. Naomba tusikilizane tafadhali. Karibu.
Kuboreshwa kwa milo ikiwemo madarasa ya mitihani yaani form 2, form 4 na form 6 kula mara 5 kwa siku, ambapo kwa jina maalum vyakula hivyo vimepewa mafao kwa sababu yanafaa sana kwa afya zetu.
Vigelegele, vigelegele tafadhali.
Kuboreshwa kwa mazingira katika sehemu mbalimbali za shule ikiwemo upandaji wa miti na maua na ukarabati wa majengo mbalimbali. Naamini kwamba wageni, mabibi na mabwana, tangu mmekuja mpaka mlipoketi, mmeona mazingira yetu yakiwa yanapendeza ya shule ya Kibosho. Nyie wenyewe mashahidi, mmeona mazingira hayo mpaka mlipoketi hapo. Ongezeko la walimu wazuri pamoja na wafanyakazi imesaidia kuongeza uelewa mpana kwa kwetu na kusaidia shughuli nyingine kufanyika kwa haraka. Ongezeko la vitabu vya kiada na ziada kwenye maktaba ya shule pamoja na maboresho ya meza za kisasa maktaba yetu ya shule na viti imesaidia ufundishaji kukamilika kwa haraka. Uboreshwaji wa sare za shule ikiwemo uanzilishwaji wa sare mpya za kidato cha 5 imesaidia kutofautisha wanafunzi kwa haraka, wanapendeza na wanafunzi wengine kufurahia na kupokea swala hilo. Uboreshwaji wa ukumbi wa mkusanyiko, yaani assembly hall, kwa kuweka viyoyozi imesaidia kupata hewa nzuri, fresh air, tunapokuwa katika masuala ya jumla Na ufanyaji wa masuala mbalimbali, mfano ufanyaji wa mitihani katika shule yetu. Uboreshwaji wa vitanda mabwenini kwa kuweka vitanda bora zaidi. Ujenzi wa vyoo vya kisasa kwa kila jengo, kwa kila kidato ili kuepuka upotevu wa muda. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, pia shule inakabiliwa na changamoto zifuatazo: upungufu wa magari ya shule, school bus. Hii inasababisha ucheleweshaji wa safari mbalimbali, hasa kipindi cha likizo na safari za kimasomo, yani study tour. Upungufu wa bweni moja kubwa la kisasa kwa ajili ya wanafunzi kupata nafasi ya kutosha, kwani mabweni yaliyopo wanafunzi wanabanana. Taa za mfumo wa jua, yani sola, kuchakaa kiasi cha kuathiri macho yetu kipindi umeme unapokatika. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na changamoto hizo zinazotukabili, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa. Mbali na hayo, tunaomba mchango wako katika kufanikisha mambo yafuatayo: kuongezwa kwa idadi ya magari ya shule ili kuepuka usumbufu wa safari mbalimbali, kujengwa kwa bweni kubwa la kisasa ambalo litasaidia kukidhi mahitaji yetu na walezi wetu wanaotulea, wanafunzi wenzetu katika kujituma katika nafasi mbalimbali za kitaaluma. Aidha, lengo kuu ni kuinua shule yetu kitaaluma na kufanikisha kutokana na matokeo yetu ya kitaifa yanapotoka mwaka 2023. Pia kuiweka elimu tuliyopatiwa katika umahiri, competence based, kutoka katika nadharia kwenda katika vitendo, kukabiliana na changamoto mbalimbali tutakazokutana nazo katika jamii yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kushukuru tena na zaidi kwa kutenga muda wako adimu kujumuika nasi katika siku hii muhimu sana. Tunaamini kuwa maelezo, ushauri na mapendekezo utakayotupa yatakuwa chachu ya mafanikio ya kasi ya shule yetu. Tunakutakia mafanikio katika majukumu yako na Mungu akutangulie pale ulipo nyumbani. Asante sana Kibosho. Risala hii imeandaliwa na kidato cha 4 na kusoma kwenu na makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi Kibosho, Juliana Davis Ngwato.
Jamani, makofi, makofi kwa msomaji wa risala kwa niaba ya kidato cha 4. Namba makofi mazito kabisa kwa ajili yake. Na ndipo basi anamkabidhi mgeni wetu rasmi. Niombe sasa meza kuu kwa heshima ya kidato cha 4 basi waweze kusimama. Na ndipo basi makamu rais wa Jamhuri ya Jumuiya ya Kibosho akikabidhi ile risala kwa mgeni wetu rasmi. Jamani, makofi mazito sana kwake. Yes.
Rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Shule, waheshimiwa walimu, wageni waalikwa na wazazi. Naomba nianze kwa kuwapongeza walimu wa shule ya Kibosho Girls. Kwa kweli mnajua kupika. Kupika mnajua. Mfano, kidato cha kwanza walioimba hapa wameimba kwa sapoti ya mziki. Kidato cha nne wameimba kwa ngoma. Mmeona mapishi hayo? Hayo ndio yanaitwa mapishi. Kidato cha nne wanaimba bila kumumunya maneno. Kweli mna sifa za kuitwa superwoman. Naomba niwapongeze wazazi pia kwa kuiona hii siku rasmi kuwa ni muhimu. Mmekuja kwa wingi wenu kuwapongeza wanafunzi wa kidato cha nne ambao tuliwaleta hapa 2019 wakiwa hawawezi hata kutembea kwa stepu za kawaida, wengine wakitembea miguu inagongana, lakini leo mmewaona wenyewe. Hakuna anayekosea step, wote wanakwenda kwa step moja. Mimi nimepewa nafasi ya kutoa nasaha kwa wanafunzi wanaoondoka. Hii siku ya leo ni siku ya furaha sana kwenu.
Kwani ni miaka 4 sasa imefika, kisheria lazima mmalize shule. Hamwezi kusoma bila kumaliza shule. Sasa mnakwenda kwenye nyumba za wazazi wenu. Sister alishasema kwamba hapa mmezoea ukuta, nyumba nyingine kule hazina ukuta. Mimi nawaasa kama mama, mwende mkaendelee na yale ya hapa Kibosho, mkaendelee na upendo wenu, mkaendelee na ibada, mkaendelee na ratiba bila kengele. Muhakikishe mnaamka asubuhi mapema, mnawasaidia wazazi wenu, mnashirikiana na ndugu zenu ambao mtawakuta pale mnapokwenda kufikia. Wengine wana tabia, wakishaondoka shuleni ziara zinaanza. Nafikiri naposema ziara zinaanza mnanielewa. Mnapofika nyumbani mnashindwa kutulia pale nyumbani. Ninyi ni wanafunzi bado, mpaka matokeo yatakapotoka ninyi ni wanafunzi. Mnahitaji kulindwa. Jukumu la ulinzi wenu ni sisi wazazi. Lazima tuhakikishe mko pembeni yetu nyakati zote. Kuna magrupu saizi wanafunzi wanapoondoka wanakuwa na mawasiliano, wanapanga ziara za kwenda kwa marafiki kutembea. Kule mnakutana na yale sister alikuwa anasema, muangalie sauti za kukutana nazo, sauti za kuongea nazo na kuzijibu. Mtakwenda kukutana na vijana wabaya wa kiume ambao nia yao ni kuharibu ndoto zenu. Sisi kama wazazi tunajua gharama zenu, tunajua magumu tunayoyapitia mpaka kuiona hii siku ya leo. Vikoba vimechosha wazazi kulipa ada. Ifike mahali na nyinyi wanafunzi mtuonee huruma wazazi. Yale mliyoyapata Kibosho yaende yakawasaidie mkatimize ndoto zenu. Msirudi nyumbani sasa ikawa shida kwa wazazi. Wazazi saizi wengi wana misongo ya mawazo ambayo mmesikia yanapelekea magonjwa ya afya ya akili. Msije nyumbani kutuchosha. Msiwe wa kutafutwa kwa simu, unaondoka nyumbani hujahaga, unakokwenda wazazi hatupajui, wewe mwenyewe upajui unakokwenda, kwa sababu umekutana na rafiki mbaya amekushawishi twende, na wewe unaenda. Msiende kuwa watu wa hivyo, muende mkayaenzi yale ya Kibosho Girls, mkatumie ratiba za nyumbani bila kengele. Ninyi ni wanafunzi bado, mpaka matokeo yatakapotoka ndio mtakuwa sasa, baadhi yenu watachaguliwa kuendelea na masomo, na baadhi yenu wataendelea na vyuo, na baadhi yenu majukumu yenu yatakuwa mikononi mwa wazazi wenu. Sasa hivi kuna swala la utandawazi ambalo limekuwa tishio. Viongozi wa dini wanalia, wanasema, kuna msemo sasa hivi unasema wa zamani sio wa sasa. Wa zamani mambo yamebadilika. Zamani watoto walikuwa wanasemeshwa na jamii nzima, anasemeshwa na kila mtu, lakini sasa hivi kumsemesha mtoto wa mtu unabidi uangalie mara mbili. Unaanzaje kuongea na yule, japo ni jirani yako, Japo ni mtoto wa rafiki yako, lakini unaanzaje kusema naye? Tunaomba mkawe vijana wa mabadiliko katika taifa. Tunaomba mkawe wa kuambiwa. Msiende kuwa hao wa zamani sio wa sasa, kwamba nyinyi mnaweza mkasemeshwa na simu zenu za mkononi, hamna mtu mwingine anaweza kukueleza kitu. Ukawe wa kusemeshwa na sisi wazazi, ukawe wa kusemeshwa na jamii, ukawe wa kusemeshwa na kanisa, na kusikiliza yale yote ambayo wakubwa wanashauri kuhusu wewe. Ninyi ni watoto wadogo bado, japo kuna wengine wanasema sasa hivi nikimaliza shule si nitajiajiri, si nianze ujasiriamali. Kila mtu anawaza ya kwake. Ukawe mikononi mwa wazazi kwanza. Ujasiriamali uliojifunza ukaanze na mzazi. Mkaanze vikundi vya kusema kwamba sisi sasa kuna kikundi chetu tunataka tuanze, tujikusanye, tufanye biashara fulani. Hapana. Hayo ni ya kufikiri mara mbili mbili na zaidi. Ndio maana nimeomba kwa kusema hivi, msije kwetu mkawa wa kuleta madhara kwetu. Sasa hivi pressure zinatumaliza. Sukari ndio usiseme, magonjwa ya afya ya akili ndio usiseme kabisa. Sasa msije kuwa miongoni mwenu wa kutufanya sisi tufe. Misongo ya mawazo sasa hivi ndio inapelekea pressure, inapelekea sukari. Siku mbili hujamwona mwanao nyumbani, kamaliza Kibosho, amekuja hapa, yani imekuwa shida. Na waasa, fanyeni yale yanayofaa. Mimi nataka nifananishe shule ya Kibosho Girls na chungu kilichopikwa na vyakula vizuri vyenye mafuta mafuta. Ikifika mahali kile chungu mafuta yamekosekana, kinapika bila mafuta, chenyewe kinatoa mafuta. Zamani sisi shule ya Kibosho Girls tulikuwa tunaisikia kwenye bomba, lakini Mungu ametuwezesha baadhi yetu ambao tulikuwa tunaisikia shule kwenye bomba, na sisi tumesomesha hapa. Yaani tunamshangilia Mungu sana. Yaani tunambariki Mungu kwa utukufu wake. Yaani hata sasa hivi mimi nataka kuwapa ushuhuda. Mimi natokea Dar es Salaam. Wazazi wanauliza hivi, hiyo Kibosho unaendaje? Watoto pale wanafanya mtihani wanakubaliwaje? Yaani mzazi aamini kama mwanae akifanya interview atafaulu kuchaguliwa hapa. Lakini tunawatia moyo, maana hata sisi watoto walioko hapa tulikuwa hatuamini hayo. Lakini kwa uwezo wa Mungu yamefanyika. Kwa hiyo mimi kama mzazi nawaasa jamani, nawaacha na Zaburi ile isemayo, Zaburi ya 23 inasemaje? Bwana ndiye mchungaji wangu. Mimi naomba nimalize kwa sababu mmesema nyie ni superwoman, kwamba sasa hivi mnajua kila kitu, kwamba mwanaume anaweza akaleta sukari na wewe ukaleta nini? Mwanaume asije akaondoka nyumbani akarudi akakuta umeme umeisha. Weka umeme. So usubiri akirudi saa 8 utakaagiza. Lazima na wewe uweke nini? Sister, mimi nakushukuru sana kwa kuniona kama mzazi mwakilishi na kunipa nafasi hii. Mungu ibariki Kibosho Girls, Mungu ibariki Tanzania.
Jamani, makofi, naomba makofi mazito, makofi mazito, makofi mazito sana. Huyo ni mzazi rasmi na speech zote zimetoka hapa, watu walikuwa wanaangalia pembeni na pembeni, lakini form 4 Sindano imeingia. Sindano imeingia.